Ndugu yangu Mheshimiwa Kimani Ichungwa, leader wetu wa majority kutoka kule Nairobi, Kikuyu County.
Watu wa Mariakani hoi, mko tayari? Hamko tayari? Mimi kwanza niwashukuru na hasa Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii nipongeze hawa viongozi wa Pwani, sababu wamedhihirisha ya ukweli ya kuwa watu wakiungana hata maendeleo inapatikana. Na mimi nimesikia ndugu yetu Ali Hassan Joho amesema siasa ya kesho hupangwa lini? Ati hupangwa lini? Mnajipanga nyinyi? Mnajipanga? Huyu Joho atosha hatoshi? Mvurya atosha hatoshi? Kingi na Mung'aro atosha hatoshi? Si wa viongozi wenyu mmezaa viongozi? Mimi nataka niwaambie wanapwani, siasa zilizokuwa pale mbeleni za ubaguzi na ukabila zimeachwa nyuma na zimepitwa na wakati. Kweli si kweli? Na mimi nataka niwaambie tukiwa hapa, hata viongozi wetu ambao wako kwa chama chetu cha UDA, tumewaambia siasa za ukabila wazikomeshe na tusibague watu kwa misingi ya ukabila. Kweli si kweli? Huyu rais wetu ametutetea hati miliki za mashamba. Watu wa pwani ambao walibaguliwa miaka nyingi, sasa mnapata hati miliki vile watu wa Mlima Kenya wako na hati miliki. Kama utaingia kwa bank ukope pesa ukiwa na hati miliki, uweze kuendesha maisha yako, ujisikie wewe ni Mkenya kama Wakenya wengine. Kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee jameni? Mmesema ni kuendelea na tutam ya Rais William Ruto. Mmejipanga hapo? Mimi nataka niwaambie nyinyi wanapwani mjipange. Hivyo Joho amewaambia siasa za kesho muanze kupanga leo. Na namna ya kupanga siasa za kesho ni kumuunga kiongozi aliye na maono ya kuwaunganisha Wakenya wote pasipo kujali msingi ya ukabila ama mahala mtu atokako. Na huyo kiongozi ni huyu rais wetu ambaye ametuonyesha, ametushikanisha sisi wote, chama cha ODM, chama cha UDA, vyama vyote vya broad based coalition ama broad based government ambayo inaunganisha Wakenya wote. Tusikubalie wale wa kabila. Mmesikia hawana mpango, hawana sera. Nimesikia mkisema hata akili, ati hata akili, ati ile akili wako naye ni ya kuchochea watu na kitu chochote wanapata kwa barabara. Wakisikia kuna vita huko Gulf, bei ya mafuta imepanda dunia mzima, because they are political scavengers. They scavenge on anything they find on their way. Tunataka tuwaambie, wacheni political scavenging, tafuteni sera ya kuendesha Kenya mbele vile rais anaendesha Kenya mbele. Pwani tutasonga na Rais William Ruto, mtasonga na yeye tutam ya William Ruto. Alafu akimalizia sisi tujipange na huyu Joho na akina Mvurya, tujipange hapo mbele. Nyinyi mjipange na sisi tujipange huko, kweli si kweli? Tupatane pale mbele, si ndio? Tuunganishe Kenya ili sisi wote tuishi kama ndugu na dada wa nchi moja vile Mwenyezi Mungu alitutakia. Hebu nione tutam ya William Ruto, tutam, tutam. Asanteni, Mungu awabariki.
Wacha nimuite Stewart Madzayo, senator wetu.